Yaani wazungu wana akili eh? Yaani mzungu baada ya kuona kwamba Mungu kamuumba binadamu mfupi ndio akapata idea ya kutengeneza kiatu kirefu. Ili binadamu mfupi akivaa kiatu kirefu na anakuwa mrefu. Ndio maana wasichana siku hizi wanalinga. Kama mimi jana nimekutana na msichana mzuri. Mtoto ana sura nzuri, mtoto handsome. Nikamuuliza vi baby, labda uko WhatsApp, Facebook, Twitter? Akanambia, siko Facebook wala Twitter wala Instagram wala Togo Tango, ila mimi niko M-Pesa. Ila nichune. Hajui kwamba na mimi niko kwenye chama cha wasiochuna nchini ya. Ah! Nyie, mbona mnagonga kwa fujo? Nyie ni panya nini?
Fanya bu.
Panya kitabu.
Eh. Huyo bosi wako yupo?
Boss.
Eh.
Boss mwanaume mwanamke?
Mwanamke tu mwanaume si wa nini?
Mbona mna haraka haraka mna
Bwana fanya haraka nijibu, bosi wako yupo hayupo?
Yupo.
Haya, naomba niitie.
Mbona ongea kama mmeza chura?
Niwaitie?
Eh.
Nafunga mlango mwenye matarisha. Dangerous for my health.
Bwana
But madam. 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 Come here, wanakuita ringi. Au kuna watu wanaita wasichana wasichana ringi kama Boko Haram. Twende.
Hawajakwambia
Wanasiri hao kama wanasema Freemason. Hata hawajaniambia majina. Huyu hapa.
Habari yako?
Karibuni.
Asante. Ah, sisi tunakuta naye.
Bosi ananihusu au anihusu niondoke?
Umemtoa wapi huyu? Jishaua.
Wanaongea kama wameza vocha.
Hebu nenda bwana hapa.
Mnawashwa pili pili.
Mimi najua wewe ushajua kwamba hapa nimefuata nini. Mimi siwezi kukaa, mimi nimekuja hapa kuchukua hela yangu. Basi. Yaani sina maongezi na wewe, yaani sitaki chochote zaidi ya hela yangu. Maana nimetembea mpaka nimechoka.
Dada, si nilikuahidi lakini.
Miezi mitatu na kanyaga hii nyumba na kanyaga. We mjengo wote huu magari, manini. Umeshindwa shilingi 20,000 shoga? Au hutaki tu kunipa hela yangu? Eh?
Dada, mimi hela yako nitakupa lakini subiria kesho kutwa nitakupa hela yako.
Hivi kama huna uwezo wa kulipa kwa nini usikose kukopa? Eh? Unakopa vitu wakati uwezo hauna.
Tena nakwambia alishabikia waksi langu mwenyewe la Kongo. Dada nipe, mimi wangu kutoka tu kazini, mimi nitakupa. Leo hii miezi mitatu shoga. Babu nipe hela yangu.
Halo, pole shoga yangu.
Nataka hela yangu.
Dada, hayo maneno yote ya nini? Mimi si nimekuahidi lakini nitakupa hela yako.
Hiyo kesho kutwa saa 12. Kabla hata yule bwana humo ndani hujamtalishia maji ya kuoga mimi nishafu. Sasa nije tena uniambie sijui kalikwenda, sijui kaenda posta, sijui kapanda gari, sijui kaenda Kariakoo, mimi haihusu. Nabeba deki mimi. Na rudi zangu nyumbani naenda kuiuza hata kwa shilingi 10,000, mradi tu hela yangu irudi.
Shoga yangu huyu leo kaachiwa hela.
Niambie.
Umenielewa? Hakupunguzia hata ile hela aliyoachiwa.
Babu kaangia kwa ameachoka kwa shaka. Sasa tuliomtolea hapa angetoka. Hana huyo.
Wengine wana sura ya aibu shoga yangu. Hawana.
Aibu wapi? Ndio nishamwambia sasa hiyo sema kesho kutwa. Kwani mbali? Hata sio mbali. Shoga yangu kesho kutwa. Na wewe ni
Sasa jamani, we bwana, mimi nakutuma uende ukamchukue mtoto wa yule dada yenu aliyefariki, tukamla nyama wakati anajifunza kazi.
Baba, unamaanisha mtoto wa marehemu dada Judith?
Ah, sasa kumbe nani kama sio huyo? Ndio huyo huyo. Mnajua wanangu, mimi roho inaniuma sana. Yaani roho inaniuma kukosa kukaa na mjukuu wangu. Naomba mwende ukamchukue nije nimlee. Mjukuu wangu nakaa naye mbali, kwa nini? Mwende mkamchukue mlete nyumbani nimlee mjukuu wangu na hamnaye.
Lakini baba, itawezekanaje kwenda kumchukua yule mtoto na wakati alienda kwa babake akiwa bado mdogo sana?
Ah, kazi ndogo sana. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Wewe bwana, utaenda na kile kibuyu chetu.
No.
Nenda nacho. Ukifika kule tu kazi yote imekwisha. Si unanijua mimi?
Nakuamini mzee wangu. Huwa akishindikani kitu mbele yako.
Unaona eh? Ah.
Akiribiki kitu.
Tena mimi nasema na cha kushukuru. Yule mama anayemlea yule mtoto anajitambua. Bila hivyo Na njaa. Na kama angekuwa ovyo ovyo tungemla nyama katika kikao hiki. Tungemla nyama bwana.
Ni kweli. Sasa baba, mimi sina shida. Na labda tu nikwambie kitu kimoja. Ukiwa umeshamaliza mambo yako, mipango yako yote ushaipanga vizuri, baba, niko tayari kwa ajili ya kufanya kazi zako zote. Nitume unavyoweza.
Sasa nashukuru sana. Nashukuru sana baba. Safi kabisa. Sasa acheni mimi nitoke na kwenda mizimuni, nende nikaangalie anga ya mjukuu wangu mzimuni. Sawa. Na we mama, kazi naikupa, injika ile nyama yetu leo tunakula nyama.
Sawa baba.
Eh? Haya, mimi naenda zangu.
Unajua nanenepa tu kwa nyama za watu.
Kaka bwana.
Sio nyama za yetu. Ananenepa na asili yetu. Haya, mimi naenda zangu.
Sawa.
Kaka bwana.
Wewe mtoto wewe, unavimba vimba tu.
Ah. Niache.
Hata ng'ombe hutaki.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Vipi? Safi mambo.
Safi.
Niambie mwanao ajabu.
Hajambo.
Ah, karibu shoga yangu.
Ah, asante. Sasa nilikuwa na shida.
Shida gani umeanza shoga yangu?
Nilikuwa napika pale, sasa katika pika pika yangu nikakuta chumvi imenikatikia. Sasa nilikuwa naomba unisaidie chumvi.
Shoga yangu, chumvi takupa. Lakini shoga yangu, kwani unapenda kujizeesha namna hii? Eh? Angalia binti mdogo, unapenda kunyanyasika namna hii kwa yule mwanamume. Kwa nini lakini?
Mimi mbona naishi vizuri tu dadangu.
Ungekuwa unaishi vizuri ungekuja kuniomba chumvi mimi?
Dada, wewe mambo mengine wewe achana nayo. Wewe naomba chumvi, nisaidie chumvi, mboga yangu itaungua.
Wewe naomba usiniforce hivyo. Umenielewa? Habari sasa hivi ya kuombana chumvi, sukari, mafuta yamekwisha na wakati shoga yangu. Eh? Mwanamume ana hela, anashindwa kukuachia hela ununue kila kitu ndani kweli? Kwanza yule mwanamume angekuwa anakupenda shoga yangu. Yaani anajua kabisa unamlelea mtoto wake. Umenielewa? Kuanzia asubuhi mpaka jioni mtoto wake unaye. Anakuja anakutesa namna hii. Sikiliza nikwambie, mimi na kakaangu. Umenielewa shoga yangu? Anatafuta mchumba, atafute mchumba. Kwa hiyo mimi nimeona wewe anakufaa. Kwanza ana kazi nzuri, ana maisha mazuri. Kwa nini usimkubalie kakaangu tu?
Dada, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mume wangu nampenda na ananijali na mwanangu pia nampenda. Sijui unanielewa. Nisaidie chumvi wewe basi, ngoja tu niende.
Eti mwanangu nampenda yule mtoto wako. Mtoto wako yule.
Mwanangu ndiyo.
He, mama yake yupo huko alomzaa. Wewe mtoto wako yule. Yaani anakupa shida bure. Kwa nini unakuwa hivyo lakini? Yule mwanamume amekupa nini wewe?
Dada, najua hutaki kunipa chumvi. Asante.
Nakuonea huruma rafiki yangu. Kwa hiyo ndio unaondoka? Hey, shoga yangu. Kwa hiyo nimekuuza.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Mwalimu ametutuma ada ya shule.
Wewe unajua maana ya ada au mamako amekutuma?
Sijatuma mama yangu, najua
Sasa sikia nikwambie. Usiwe unamsikiliza huyo. Sawa? Huyo kwanza sio mama yako. Eh? Na hakupendi kama ninavyokupenda mimi. Kwa hiyo usimsikilize kwa chochote. Umenisikia?
wewe ndio unatuchukia.
Unasemaje?
Mama yangu ananipenda, wewe ndio unatuchukia.
Mimi nakuchukia wewe. Nani kakufundisha useme maneno? Eh? Umetumwa? Umetumwa? Eh? Nani anakutesa? Eh? Nani anakutesa? Eh? Nani amekufundisha maneno kama umetumwa uje uniambie maneno ya kishenzi, si ndio?
Hey, jamani. Mbona unampiga hivyo mtoto? Eh?
Wewe unasemaje bwana?
Kwani unampiga mtoto? Utaniumizia mtoto.
Wewe nakuhusu nini mwanao unajua wewe? Eh?
Nisingeujua uchungu, nisingekuja
Unasemaje? Wewe unasemaje?
Unatutesa sana, unatutesa sana.
Unasemaje? Toka! Unasemaje? Toka! Kwenda na.
Sasa mimi natoka. Shilingi 3,000 nimekuwekea kwenye meza pale. Tafanya fanya mambo yako.
Sawa, hela umeacha. Lakini mimi nimetoka kuoga.
Ndio kuoga ili iweje?
Hivi unajua na mimi ni binadamu.
Kwa hiyo
Nina miezi mingapi?
ya nini?
Huu mwezi wa ngapi? Hivi unajua na mimi nina hisia.
Ha. Hata tembo ana hisia.
Unachokipata wewe na mimi nahitaji nikipate. Mimi humu ndani naishi kama nani?
Oh. Kumbe ulikuwa unamaanisha mimi na mimi nikaoge nije nipande kitandani hapo eh?
Ndo manake.
Sasa sikia nikwambie, huo muda mimi sijisikii. Sijisikii kufanya chochote na wewe. Alafu cha tatu niko period.
Geoffrey. Geoffrey. Hapana, hii si haki. Sio haki kabisa. Jamani, mbona umemshika hivyo mwanangu?
Wewe mtoto sio wako anakuulizia nini lakini? Nyinyi kama mmemshindwa, ngoja mimi mtoto alamu huyu, ngoja kwanza nimfundishe.
Dada, samahani.
Umeshindwa kumfundisha huyu mtoto. Hilo kumfundishia huyu mtoto.
Dada, kuwa mstaarabu. Umenielewa? Kuwa mstaarabu. Asingekuwa ananihusu usingeingia naye.
Kwa hiyo ndio umemtuma aje kuiba mboga kwangu?
Kuiba mboga?
Kaja kuiba mboga ndani kwangu?
Mwache kwanza mwanangu.
Huyu mtoto mwana.
Jamani, huyu mwanangu, samahani dada, kuwa na maneno ya kistaarabu.
Huyu ni shetani sio mtoto.
Sawa eh? Asingekuwa ananihusu usingeingia naye humu. Mbona nimekwambia? Sandra. Nilikuwa nimechukua mboga.
Kweli mama, nilikuwa na nikachukua mama.
Umeamini?
Dada, kuwa mpole basi. Naomba nisamee mimi.
Nitakuwa mpole wa nini?
Naomba nisamee mimi.
Hivi dada.
Nisamee mimi.
Mwanao amekuja kaingiza mikono kwenye hotpot. Mume wangu hajala, watoto wangu hawajala. Eh? Watakula nini lakini? Uchafu wake wote mwanao aliokuwa anacheza nao huko mtaani kaingiza kwenye hotpot. Kweli?
Dada, naomba nisamee. Ni hali tu ya utoto.
Unatakiwa umfunze huyu mwanao. Eh? Mtoto shetani wewe. Hivyo mnakaa maisha mazuri namna hii, mnakula mlo mmoja. Wachawi nyinyi, eh? Eh? Au wewe la majini?
Dada, ni tamaa ya mtoto. Naomba unisamee mimi. Sio kwamba hamna chakula humu ndani. Chakula kipo. Mbona unielewi dada? Naomba unisamee mimi.
Namsamehe, lakini akija kurudia tena nitakuja kufanya kitu kibaya, hautakuja kusahau maishani mwako.
Yaani sasa hivi umekomaa kama tulivyokuwa tunataka na babako uwe hivyo.
Mwana, asanteni mamangu kwa kunifundisha mpaka nimekomaa. Nashukuru sana mamangu. Ni mimi nilikuwa nataka niwe hivi.
Umeona
Niwe nikufanye
eh?
hey, mama nashukuru sana kwa kunifundisha.
Tulikuwa tunataka hivyo eh.
Ndio mama, nashukuru.
Sawa.
Mama, mimi niko tayari kwa safari, nimejiandaa kila kitu. Niko sawa.
Sasa mwanangu, nenda kule, kabla ukifika pale puliza kile kibuyu mara ngapi? Mara tatu, ili kumpumbaza yule shemeji yako. Umeelewa?
Sawa mama, lakini kama shemeji atakubali kuongea yule mtoto.
Kaka na wewe unaogopa nini? Katika uchawi hamna kitu kinachoshindikana. Acha kumsumbua mama bwana. Ah, jiamini.
Kweli ndugu wangu umekuwa mzoefu. Basi sawa mama.
Yaani hakuna kinachoshindikana kwa sababu wewe una mamlaka sasa hivi, umeshakomaa kila kitu.
Ndio.
Woga wa nini tena? Kwa sababu unajua kitu kinachotambaa, kitu kinachotembea, unakijua kila kitu. Nani akuhangaisha mwanangu? Ninachotaka Andra, nataka nimuone hapa na babu yake ana hamu ya kumuona. Kabla hujaondoka nataka nikupatie usafiri wa kusafiria kule.
Huu ni usafiri wako wa kutembelea.
Asante mama.
Utakufikisha. Yaani nataka kila baba. Ukifika kule chakula chao usiende kula. Chooni kwenda kujisaidia usiende. Nenda kajisaidia kichakani, kafanya haja zako, unarudi. Sawa mwanangu? Kila la heri, nataka tumuone mjukuu wetu Sandra unakuja naye hapa. Haya, kila la heri, safari njema mwanangu.
Asante.
Uko ujelezi tu. Unasikia? Unajua, nikwambie kitu kimoja. Ukampenda mtu, usivumilie katika moyo wako kwamba mpaka ule mtu akutongoze. Vitu vya zamani hivyo. Umfuate mtu umwambie kwamba nakupenda kama hivyo nakuja. Wewe mwenyewe unajua kama sina mke. Uwe huru, ujieleze. Uwe free. Tufanye mambo mama. Najua nilikuwa nataka hii.
Shemeji, mimi yani na wala sijawahi kuwaza kama unavyowaza wewe.
Onyesha jinsi yako kwanza.
Mimi nimefika hapa ili nikwambie mambo anayonifanyia ndugu yako, huyo rafiki yako. Tofauti na hilo unaloliwaza wewe.
Ina maana haunitaki.
Sasa shemeji yangu, siwezi yani.
Huwezi. Wewe ujiachie mama. Wewe unafikiri kama nitamwambia mume wako? Siwezi nikamwambia mume wako. Pia mimi sina. Geoffrey anafahamika mtaa mzima huyu kwamba ni mtu muuni. Shetani huyu. Nani anamsahau? Kwanza ukamwangalia shetani mwenyewe anamfahamu Geoffrey kama huyu ni muuni. Na malaika wa shetani wanamfahamu Geoffrey. Sasa utaniambia kwamba Geoffrey utanipa rapori ya Geoffrey. Mama, cha msingi ni kwamba wewe uwe huru, tukae. Tujadili tufanyaje. Anazurura na wanawake hapa mtaani huyu kijana. Sasa wewe, shauri yangu ni kwamba kama unanitaka, uwe huru. Usikutubue maradhi bure ndugu yangu.
Shemeji, nishakwambia siwezi. Na wala sijaji. Mbona unielewi?
Sikiliza nikwambie, siwezi hata siku ya dawa kumshauri mtu katika ndoa yake. Siwezi. Wala siwezi kukukwambia hata siku moja kwamba wewe na Geoffrey umkatae Geoffrey au umfanyie hivi na hivi. Itaonekana mbea. Na mambo ya umbea mimi sitaki. Mwenyewe unajua kwamba wewe na Geoffrey hiyo ndio ilikosa kufa zamani, hiyo ndoa. Mwenyewe unajua tu kama ndoa yenu ilishakufa mama.
Sawa shemeji. Nashukuru. Mimi ngoja niondoke kwa sababu nilijia hayo tu. Asante. Asante.
Unasemaje? Hivi unaenda? Unaenda? Usinichongee kwa Geoffrey mama. Ilikuwa ni mazungumzo tu, ni umbea. Wanawake nao mjini hao. Kana mtu kiko nahangaika, mwanaume anamzuru, mwanaume anamhangaisha mwanamke, anamtesa, anamnyanyasa. Anamfanya kama mpira. Anampiga piga, kila kitu ambacho anakitaka anamfanya, anamchezea kama kabumbu. Kana mke sio unakuja tunakaa tuna relax. Unapata joto. Mimi sina mume.